Kana viongozi mwambieni, ukiona kiongozi amegombea mara ya kwanza, timu anazosimamia haziendi kokote, mara ya pili, yani unampaje tena fomu huyo mtu aendelee kuwa kiongozi? Ifike hatua washindane, yani hiyo ni bandika bandua. Wakitoka TFF wanakuja hawa, wakitoka hawa wanakuja hawa, wakitoka hawa wanakuja hawa, kwa sababu fursa hiyo tunazo. Kwa hiyo niwaombe sana BMT, kaeni na mashirikisho yote na fanyeni tathmini ya kina ya kuona kwa nini hatuingii na kurejea nyumbani na vikombe hata medali tu. We angalia, tuna mambo ya mpira ambao leo anatupa heshima, lakini twendeni tukaangalie netball, twendeni tukaangalie volleyball, twendeni tukaangalie basketball, twendeni tukaangalie michezo mingine yote, kama ni rugby, twendeni tukaifufue. Michezo iko mingi, ukiangalia tu duniani hapa michezo iliyo registered ambayo inatambulika duniani na ina mashirikisho iko zaidi ya 2000. Michezo 2000, tukiamua kila siku kucheza michezo kwa mwaka mzima, tunaweza kucheza michezo sita kila siku bila kujirudia kwa mwaka mzima. Sasa leo hii tunaongelea tu mpira wa miguu, tukitoka kidogo tunarudi kwenye netball kidogo, tunarudi kwenye mpira wa miguu, tukitoka kidogo tunaongelea ngumi, tunarudi kwenye mpira wa miguu. Hatuwezi kuwa na michezo michache kiasi hicho wakati taifa hili lina vijana wengi, na ukiangalia kwenye demography unaona kabisa namba jinsi ilivyo kubwa ya vijana ambao wengi wangejikuta wanatumia vipaji vyao na tungepunguza tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Kwa hiyo BMT, mkae mkao wa kula.